Mtazamaji, hapa niko na jamaa ambaye kama ambavyo umeshuhudia hapo yuko na helmet, lakini pia anaendesha baiskeli kama ambavyo naiona hii hapo baiskeli hii hapa kabisa. Alafu mshikaji ambaye amenishangaza nimeona amevaa helmet ambayo hii hapa tumezoea kuona wakivaa watu waendesha pikipiki. Oya brother, mambo vipi?
Fresh kama poa.
Kama kaa. Unaitwa nani?
Naitwa Onesimo Sylvester Olive.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Wa huko Nyakiziba, huko kijiji cha Chenda.
Na of course hapa ni Nyamiaga eh?
Huku ni nani Konani.
Hapa ni Nyamiaga. Konani. Ila ni kata ya Nyamiaga. Unatokea kijiji cha, umesema kijiji gani?
Kijiji cha Chenda.
Okay, ni Murukurazo, kata ya Murukurazo.
Kata ya Murukurazo.
Kwa nini umevaa helmet na wakati unaendesha baiskeli?
Yaani hapa ni kwa ajili ya usalama. Kuna nani, ninapotembea kwenye nani, kwenye hii barabara unakuta wenye magari wana nani, wana kasi. Nilipokuwa ninavaa nani, ninaenda bila kofia, yani helmet. Nilikuwa nani gari inanipita halafu inanirushia mawe, kwa hiyo inanipiga kichwani au vumbi au wadudu, unashangaa yani nilikuwa ninaenda na baiskeli halafu nani wadudu wanaingia machoni, halafu nashitukia niko kwenye mtaro kwa ajili ya kutoona. Nashitukia nimeenda kwenye mtaro. Lakini kwa sababu sasa hivi nina helmet ambayo ina kioo, inazuia nani, yani inazuia kichwa halafu inazuia macho yasiingiliwe na vumbi au wadudu.
Kiusalama zaidi. Unawaambia nini waendesha pikipiki ambao hawavai helmet na wakati wewe unavaa kwenye baiskeli?
Yani mimi tayari nina vitu viwili. Nilipokuwa ninaendesha pikipiki ndo nilipata, ndo nilijua vizuri umuhimu wa helmet. Yani helmet, watu ambao hawavai helmet wenye mapikipiki, yani kwanza wana shida. Kwa sababu kuna mwezi wa 10 kuna jamaa alipata ajali, alikuwa akinishangaa na kunicheka mara ananishangaa kwa sababu ninavaa helmet kwenye baiskeli. Lakini ikafika mwezi wa 10 nikaona amepata ajali, alinani huku kwenye kisogo ndo alipata jeraha, nikaona wamemwekea bandage. Kwa sasa mimi ninawashauri ambao wanaenda bila helmet, kwa kweli helmet wasione kama ni kitu cha mzaha mzaha. Ni sawasawa na gari, mtu aende kwenye gari bila kufunga mkanda. Yaani na helmet kwenye baiskeli na kwenye pikipiki, yani ni kitu cha muhimu sana.
Malizana majina yako au kuna kingine cha kuzungumza labda kiusalama, kwenye usalama wa barabarani?
Yaani kwenye usalama wa barabarani kama kuna magari, kuna mapikipiki, kwa unaweza kushangaa mtu amekupushi, unaangukia kama kichwa. Kwa mimi hapo unaponiona bado sijamalizia usalama. Nina mpango hapa, nimemaliza kichwa, lakini nina mpango wa kutafuta vitu vya kuzuia hapa na hapa, halafu kuna kitu kizito cha kuweka hapa hivi na kuna vya kuweka hapa na hapa, halafu nitakuwa ninavaa viatu ambavyo ni vizito, ambapo nitapata ajali ya bahati mbaya nisiweze kupata majeraha yoyote.
Okay. Kuna kitu nimeona hapa. Hii mbona kitako hapa cha kukalia hapa hakipo, kimeenda wapi na kwa nini unaendesha ikiwa hivyo? Huoni kama hapa unakosa usalama?
Hiki kilitoka jana. Kwa hiyo ninataka niende nikaweke kingine. Nilikuwa nimeweka cha 6,000, lakini nikaambiwa vile ni sio original. Sasa nataka niweke original ya 12,000.
Okay. Kiusalama zaidi, malizia majina yako.
Mimi naitwa Onesimo Sylvester Olive.
Mkazi wa?
Mkazi wa Chenda huko kitongoji cha Chenda, kijiji cha Chenda na kata Murukurazo.
Nashukuru sana bana. Mimi naitwa Anko G kutoka Simamia TV kama ambavyo inasomeka hapa. Sisi ni chombo cha habari na tunahakikisha kwamba tunafanya yote yanayohusiana na habari kutoka hapa wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Lakini pia nimefurahi kwa sababu pia umetoa elimu kwa wakazi wa Ngara na mtazamaji popote alipo Tanzania kuzingatia swala zima la usalama barabarani. Asante sana.
Haya.